Nam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam 2, karibu katika habari wikendi ukiwa nami Rosi Mrutu. Naanza na muktasari. Malalamiko na vurugu vyaibuka uchaguzi mdogo jimbo la Kinondoni.
Katika kituo hiki tulitegemea waliojiandikisha ni 411 na mpaka sasa hivi wameshafikia karibu 150. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri.
Jimboni Siha wafanya uchaguzi kwa amani lakini wachache wajitokeza. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari ambapo uchaguzi mdogo umefanyika leo katika majimbo mawili na kata 8 ambapo hivi sasa zoezi la kuhesabu kura linaendelea katika maeneo mbalimbali nchini baada ya vituo vya uchaguzi kufungwa majira ya saa 10 jioni. Uchaguzi huo umefanyika kuziba nafasi za ubunge na udiwani zilizoachwa wazi kutokana na sababu mbalimbali. Katika jimbo la Kinondoni wakazi wake wamejitokeza kwa uchache, lakini katika vituo mbalimbali, huku pia zoezi la upigaji kura likigubikwa na malalamiko ya baadhi ya mawakala wa vyama vya siasa kuzuiwa, huku pia ikiripotiwa tukio la kuibwa kwa sanduku la kupigia kura. Sheila Mkumba amefuatilia uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa mapema leo katika baadhi ya vituo vya kupigia kura katika jimbo la Kinondoni, ambapo wananchi wamejitokeza katika vituo hivyo kwa uchache ili kupiga kura, na hawa ni baadhi yao.
Wasimamizi wako vizuri, tunashukuru, nasubiria matokeo.
Natoa wito watu waliokuwepo majumbani lakini waje wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura.
Wakati zoezi hilo la kupiga kura likiendelea, baadhi ya maeneo yalionekana kuwa na hali ya utata baada ya kudaiwa kuibwa kwa sanduku la kupigia kura katika kituo cha Idrisa maeneo ya Magomeni, licha ya eneo hilo kuwa na wasimamizi wa jeshi la polisi na wasimamizi wa uchaguzi.
Amekuja mtu hapa ambaye alikuwa ameshiriki kuwatoa viapo kwa mawakala wa kata hii, amepora sanduku, ameondoka nalo, polisi wanamtazama, karudi mara ya pili anataka kupora tena sanduku, wamemkamata, wamemweka chini. Halafu uchaguzi unaendelea kwa sanduku ambalo lilishaporwa, limepelekwa nje ya kituo, limerudi linaendelea kufanyika uchaguzi. Hawezi kuwa uchaguzi.
Sisi tumekaa hapa hapa na hapo, so hapana umbali, si ndio? Tulikuwa tujasizia. Wametoka, gari lilikuwa pale, huyu jamaa ametoka akachukua ile box kaondoka nalo, si ndio? Ameenda nalo hivi, askari wa harakati wanaendelea kuhangaika kwamba kwa nini limechukuliwa. Baada ya muda kadhaa tena tukakuta hii gari imekuja tena hapa, maskari tujua tulichofanya hapa, box ndio limerudi sasa hivi. Sasa wanadai tena tuendelee na uchaguzi na box lile lile ambalo limefungwa kama unavyoona vile, hatujui huko limefanyia nini.
Sina taarifa nalo, sijapewa taarifa yoyote kuhusiana na hilo sanduku. Inawezekana labda kuna makosa aliyelichukua na mamlaka kulichukua, kwa sababu pale kuna polisi, kuna wasimamizi. Sasa mtu analichukuaje? Sina taarifa.
Kwa hiyo sasa wale ambao wako pale katika ule mtaa wa Idrisa wanatakiwa kuendelea na uchaguzi kama kawaida au inakuwaje?
Wanapaswa kuendelea na uchaguzi mpaka hapo uchaguzi utakapokuwa muda utakapoisha.
Pamoja na sanduku limechukuliwa
Kama wasimamizi wapo, kura zipo, wapiga kura wapo, wanapaswa kuendelea kupiga kura. Na kama mawakala wa vyama vyote wapo, kwa sababu mawakala wa noti amepiga nani, nani hakupiga. By the time kituo kinafungwa, kila wakala anakuwa na takwimu already za kuanzia kwamba waliopiga kura ni wangapi. Kuna data pale, waliopiga kura ni wangapi na kina nani, na wanakuwa wamewashuhudia kwa macho. Kwa hiyo watafungua box, watahesabu, watalinganisha na data alizo nazo, tatizo linakuwa limekwisha.
Baadhi ya viongozi wa vituo vya kupigia kura na viongozi wa vyama vya siasa akiwemo mgombea wa ubunge wa tiketi ya Chadema wamelalamikia uwepo wa changamoto kadhaa katika uchaguzi huo, ikiwepo kucheleweshwa kupatiwa vibali kwa mawakala.
Barua tu zilichelewa za mawakala wetu Lakini zimeshakuja zile barua na tunajaribu kuwachukua kuwapa zile barua zao. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Lakini zoezi limeanza muda uliotakiwa na linakwenda vizuri kabisa na mambo yako salama na hakuna vurugu yoyote. Nimeshatembelea vituo vyote, naona kwamba kila kitu kiko safi kabisa.
Ucheleweshaji huo labda wa barua za mawakala, hamuoni kwamba inaweza ikaleta dosari yoyote?
Inaweza ikaleta dosari kwa sababu hata mawakala nao wanakuwa na hamasa kwa sababu wanataka waingie ile kazi waliotumwa waifanye, wanaona kwamba hawajaifanya katika muda unaotakiwa, lakini sio tatizo.
Tumeanza kutembelea maeneo ya Mizimuni, tukaambiwa tukakuta mawakala wametolewa nje, wanaambiwa kwamba tumeambiwa tuje na barua ya utambulisho wa msimamizi wa uchaguzi. Sasa tukaanza kushangaa, hiyo kwenye kanuni iko wapi? Na hata kama iko kwenye kanuni, anayestahili kutoa barua ya utambulisho wa msimamizi wa uchaguzi ni nani? Sio chama. Kwa hiyo sio kosa la chama wala sio kosa la wakala.
Kwa leo asubuhi mawakala wetu wanakwenda vituoni, wanaambiwa mara hawana barua, wanaambiwa mara sijui hawana viapo, na hiki kitu tumekuwa tunakipigia kelele wiki nzima. Sasa sina uhakika kwamba vyombo vya dola vitachukuliaje jambo hili, kwamba nani mvunjifu wa amani hapa, nani mvunjifu wa amani, kwa sababu hii ni haki yetu kuwa navyo, hatujapewa mpaka uchaguzi unaanza, mpaka watu wanapiga kura hatujapewa, kitu ambacho sio kwamba tulinyamaza kimya, kwa sababu tungenyamaza kimya wangesema kwamba mlikuwa wapi hamkusema.
Hapa ni katika eneo la Leaders ambapo ni miongoni mwa vituo ambavyo vinatumika katika zoezi la kupigia kura siku hii ya leo. Tumezungumza na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia mkurugenzi wa uchaguzi wa manispaa ya Kinondoni ambaye ameelezea mwenendo mzima wa uchaguzi na pia baadhi ya malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa katika vituo mbalimbali ikiwemo kuzuiliwa kwa mawakala kuingia ndani ya vituo vya kupigia kura.
Na barua zile wanapewa viongozi wa vyama. Maana viongozi wa vyama ndio wanajua mawakala wao. Msimamizi hawezi kumjua wakala. Sasa kulikuwa na uzembe kidogo kwa viongozi wa vyama.
Na jimbo lingine limefanya uchaguzi mdogo leo ni Siha mkoani Kilimanjaro, ambapo licha ya zoezi hilo kufanyika kwa amani na utulivu, lakini mwamko wa wapiga kura umekuwa hafifu katika vituo vingi vya kupigia kura. Mwenzetu Enos Masanja amepiga kambi katika jimbo la Siha.
Endelea vyema katika maeneo mbalimbali katika jimbo la Siha. Na sasa niko katika kituo hiki cha shule ya msingi Ashengai katika kata ya Karansi, mahali ambapo pia mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Godwin Mollel amepiga kura yake.
Sijaona shida yoyote, kila kitu kinaenda vizuri. Kikubwa ni kuhakikisha ukipiga kura uende nyumbani na wasiogope, ulinzi wa kura uko wa kutosha na amani itakuwepo, na wasikubali mtu yoyote kuwaambia. Na waasa Chadema na CCM wote kwa pamoja na wasio na vyama, wasikubali mtu yoyote anayewahamasisha kufanya fujo.
Kila mgombea ana matarajio ya kushinda katika uchaguzi huo.
Mimi utaratibu wa kupiga kura sijaona ubaya wake, ila kasoro ambazo zinajitokeza ndani ya jimbo langu ndogo ndogo ambao ndo tunataka tuzishughulikie sasa hivi, kama mfano hili tatizo la mawakala wangu kuondolewa kwenye vituo ambao ndo tunataka tushughulikie, kwa sababu kuna baadhi ya vituo mawakala wangu wameruhusiwa na baadhi ya vituo mawakala wangu wameondolewa.
Zetu kwamba ushindi ni wa Siha, so ushindi wa Elvis Mosi wala ushindi wa Mollel. Na sisi tulishawaambia hadharani kwamba atayeshinda kwa haki tunamwomba mkurugenzi amtangaze. Akiwa Elvis basi wamtangaze, akiwa nani Mollel Godwin wamtangaze. Lakini tunaamini kwa watu walivyojitokeza ushindi tunao.
Jengo hili nyuma yangu ni jengo ambalo linajumuisha vituo viwili vya kupiga kura, lakini wananchi kwa uchache wameendelea kujitokeza kushiriki zoezi hili, na nimetamani kujua kutoka kwao ni nini hasa ambacho kimesababisha mwamko hafifu wa kushiriki zoezi hili, ilhali wakati wa mikutano ya kampeni walikuwa wanajitokeza kwa mamia.
Labda ni watu ndio imechelewa nyumbani kwa ajili ya mafugaji. Kwa kila mtu na angalia mazingira ya nyumbani kwanza, itafutie majani kaacha hapo ndio ikaja huku.
Katika kituo hiki tulitegemea waliojiandikisha ni 411 na mpaka sasa hivi wameshafikia karibu 150. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri.
Muda mfupi baada ya zoezi la upigaji kura kumalizika, jeshi la polisi ambalo limejidhatiti kwa vitendea kazi katika kudhibiti viashiria vya uvunjifu wa amani likatoa onyo.
Haja kuvunja sheria hapa. Sheria inasema ilivyosema ndio hivyo hivyo. Mimi nitatekeleza kama sheria inavyosema na si vinginevyo, na siwezi kufanya tofauti. Na kama kuna mtu atafanya tofauti, wewe subiri ufanye hivyo.
Zoezi la kuhesabu kura hatimaye limeanza ili kumpata mshindi wa kiti cha ubunge katika jimbo la Siha, na bila shaka wapo wanaosubiri kushangilia ushindi, lakini pia wapo wanaosubiri kulia baada ya kushindwa, na siri ya ushindi huo bado iko kwenye makaratasi ya kujumlisha kura. Tusubiri na tuone. Enos Masanja, Azam News, Siha.
Tukisalia huko huko katika jimbo la Siha, mawakala 73 wa chama cha wananchi CUF wameondolewa vituoni katika uchaguzi huo baada ya kudaiwa kukiuka kanuni za uchaguzi. Pamoja na kuondolewa kwao, chama cha CUF kupitia kwa Masud Omari ambaye ni naibu mkurugenzi ulinzi na usalama wa CUF akazungumza na waandishi wa habari. Amesema wao walikamilisha taratibu zote za kikanuni kuhusu fomu maalum za viapo vya mawakala.
Ukiangalia hiki kitabu hiki cha maelekezo kwa vyama vya siasa, ukija huko ukurasa wa 37 ibara ya 10.6 kuna neno kiapo cha kutunza siri, kwamba kila wakala anatakiwa ni lazima awe na fomu ambayo ni hii ya hati ya kiapo. Sisi kiapo tunacho. Ukiwaambia msimamizi wa uchaguzi kule, anakuambia hapa fomu hii haikusainiwa na msimamizi wa uchaguzi, bali imesainiwa na hakimu. Sasa sisi fomu zetu zote hazikusainiwa na hakimu. Fomu zote zimesainiwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo ambaye ni mkurugenzi. Kwa hiyo tunashangaa. Kwa hiyo sasa hapa ndio tunajaribu kutafakari nini cha kufanya baada ya kuonekana kwamba mawakala wetu wote wametolewa ndani ya vituo. Hivi kuna baadhi ya mawakala wengine wapo hapa, lakini wengine wapo kwenye kata huko. Kwa mfano kuna kata Makiwaru, mawakala wote wameondolewa. Kata hiyo hapo si nyingine watu wanaondolewa. Sanya Juu pia mawakala wameondolewa.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Siha ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi Valerian Juwali hakuwa tayari kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu tukio hilo. Na kama tulivyowajulisha awali, zoezi la kuhesabu kura katika uchaguzi huo mdogo linaendelea hivi sasa, na moja kwa moja tuungane na Estabela Malisa ambaye yuko katika eneo la Biafra jijini Dar es Salaam kufuatilia matokeo ya uchaguzi wa jimbo la Kinondoni. Estabela, habari za jioni. Habari za jioni Estabela.
Salama Rosi Mrutu, habari za hapo studio Tabata?
Habari za hapa ni njema kabisa.
Salama za kwako Rosi Mrutu.
Habari za hapa studio ni njema. Sijui hapo katika eneo hilo la Biafra wameshaanza kutangaza matokeo ya awali kwa upande wa jimbo la Kinondoni. Estabela,
Hapana Rosi Mrutu, kama unavyoona hapa ni katika chumba maalum kabisa kilichoandaliwa katika jimbo hili la Kinondoni, ambapo nyuma yangu kama unavyoona bado kura zinaingia hapa kwa ajili ya yale matangazo rasmi sasa ya kuja kumtangaza mbunge wa jimbo hili, ikiwa ni baada ya uchaguzi ule wa marudio ambao umefanywa kuanzia asubuhi ya siku ya leo. Na sasa katika chumba hiki bado mapokeo ya kura hizo zina kuingia kutoka katika vituo mbalimbali, ndio zinaingia kwa sasa kutoka vituo mbalimbali hapa katika jimbo la Kinondoni. Rosi,
na kwa kuangalia tu unadhani kwamba matokeo yanaweza yakatangazwa muda gani labda? Estabela.
kwa taarifa kamili bado, maana bado kama unavyoona wenyewe kwamba kata hizi za Kinondoni ni nyingi kidogo, kwa hiyo bado watu wanaendelea kuingia huko nje, pamefurika, na hapa ni eneo tu moja la ndani ambalo matokeo hayo yatatangazwa. Wengine ndio kama vile wanaendelea kuingia pale kwa mlangoni wakiwa wana masanduku hayo ya kura, lakini bado tutaendelea kuwepo hapa na kuwajuza watazamaji wetu kila kitakachojiri, na hatutajua muda kamili ambayo utakuwa umefikia ili kuweza kumjua yule mbunge wa jimbo hili la uchaguzi ambao umerudiwa kwa siku ya leo.
Shukran sana Estabela, na baadaye tutarejea tena kwako kwa ajili ya kuweza kujua kinachoendelea hapo Biafra. Naam, ni mwenzetu huyo Estabela Malisa akiwa katika eneo la Biafra akifuatilia matokeo ya uchaguzi kwa jimbo la Kinondoni. Naam, tupate mapumziko mafupi. Baada ya muda mfupi tutarejea kwa ajili ya kuendelea na Habari Weekend. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kupitia Habari Weekend ukiwa nami Rose Mroto. Na hivi sasa moja kwa moja tunaungana na mwenzetu Enos Masanja kujua zaidi kutoka huko Siha.
Naam, asante sana Rose Mroto ukiwa hapo studio zetu za jijini Dar es Salaam. Mimi kwa sasa niko katika jimbo la Siha ambapo zoezi la ukusanyaji wa matokeo kutoka vituo mbalimbali linafanyika na tayari kura maboksi kadhaa yameshawasilishwa katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya jimbo la Siha ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hilo. Kwa hiyo kwa sasa shughuli inayoendelea ni ukamilishaji wa taratibu nzima za kujumlisha matokeo kutoka katika kila kituo ili hatimaye baadaye mshindi katika kinyang'anyiro hicho aweze kutangazwa. Lakini matokeo ya awali tu ambayo yamekuwa yakitufikia hapa yanaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa kikiongoza katika maeneo mengi, na hivyo inasubiriwa tu baadaye msimamizi wa uchaguzi atakapotoa matokeo rasmi. Na hivi tunavyoendelea kuongea ni kwamba kumekuwepo na shamra shamra kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na Chadema, nao wamekuwa na shamra shamra. Kwa hiyo hakika hatuwezi kujua mshindi hadi pale atakapotangazwa baadaye.
Shukran sana Enos Masanja kutoka huko Siha. Naamini tutaendelea kupata matokeo zaidi wakati tukiwa tunakamilisha Habari Weekend usiku huu. Naam, na sasa moja kwa moja tupate makala ya Nyenzo na Hassan Mhelela.
Kila kukicha, wavumbuzi wanajaribu kuibua teknolojia mpya inayolenga kurahisisha shughuli za binadamu. Robot au kiigaiga ni mojawapo ya teknolojia zinazotajwa mara kwa mara, baadhi zikifanya mambo yaliyokuwa hayawezekani miaka michache iliyopita. Lengo la vifaa hivi ni kumsaidia binadamu katika shughuli zake ngumu au rahisi. Huyu ni Yumi, kiigaiga wa aina yake mwenye uwezo wa kuongoza orkestra. Hivi karibuni huko Italia aliweza kuongoza tamasha kubwa.
The flexibility of the arms of Yumi is absolutely unthinkable, not even incredible, unthinkable for a machine.
Unahitaji kujipa muda kidogo kuelewa inavyofanya kazi, lakini sisi ndivyo tulilazimika kujipa muda kabla ya yenyewe kujifunza ifanyeje kazi na sisi.
It is absolutely fantastic. It will be very useful because in this time when the conductors are going to be one day in New York, the other day in London, the other day in Paris and whatever, they will never be along with the orchestra all the time.
Baada ya hapo kila kitu kikawa rahisi, anaweza kuchezesha mikono bila shida. Hakika kwa mashine huu ni uwezo mkubwa kuliko unavyoweza kuamini.
But you will see.
Yumi ambaye ameundwa na kampuni ya ABB kutoka Uswisi alialikwa kupanda jukwaani na mwimbaji Andrea Bocelli aliyecheza wimbo maarufu ujulikanao kama La Donna è Mobile. Kwa kampuni iliyounda roboti hii inajivunia mafanikio makubwa ambayo yameifanya kunadi uwezo wake na matarajio ya siku za usoni, hasa kutokana na ustadi na ugumu wa kufanya nyimbo za aina hii.
I think tonight we are truly writing history and we are writing the future of robotic applications.
Nadhani leo tumeandika historia, tunaandika mustakabali wa matumizi ya vigaiga.
Tonight, Yumi will demonstrate how intuitive, how self-learning this machine is, how wonderful our software really is in learning the movement of a conductor, sensing the music, and really conducting an entire team.
Mojawapo ni vikwazo vya kuunda. Pia inaonyesha changamoto kubwa, sio kuunda kifaa hiki, bali kukifundisha. Kwa mara ya kwanza kabisa, robot imejifunza kuongoza orkestra kwa muda mfupi.
It also shows how quickly such technology can be installed.
Tunaonyesha jinsi mashine hii inavyoweza kujifunza mienendo ya kibinadamu kwa urahisi kutokana na ubora wa software tuliyoandika iendeshe mfumo.
One of the biggest barriers in robotics is not the physical hardware. It's the engineering effort that it takes to teach a robot what to do.
Majaribio haya yamethibitisha uwezekano wa mambo makubwa yanayoweza kufanywa pale teknolojia ya robot inapokutana na sanaa. Lakini yapo maeneo mengi ambayo robot ni vitendea kazi vya kila siku, visivyokosea ovyo, haviugui na havina visingizio kama baadhi yetu binadamu. Mfano, katika uzalishaji, vigaiga vinazidi kuwa tegemeo kubwa kwa makampuni ya kuzalisha bidhaa zinazohitaji unyanyuaji wa vitu vizito na matumizi ya moto, mfano kuchomea chuma.
Pamoja na faida zake, kuna hofu kuwa teknolojia inaizidi kuchukua ajira za binadamu, huku makampuni yakitaka kubana matumizi kwa kutumia mfumo huu. Lakini hofu nyingine ni kuwa teknolojia hizi zinaweza kuleta athari kwa binadamu endapo hazitadhibitiwa kwa karibu, hasa katika masuala ya kivita, kijeshi na kiusalama.
La donna è mobile, qual piuma al vento.
Kutoka makala ya Nyenzo, naitwa Hassan Mhelela, panapo majaliwa, wikendi ijayo.
Uhali gani mtazamaji, huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu, na mimi ni Rajab Mbogo. Usiku wa leo tunatarajia maeneo mengi kuwa ni makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi, huku upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa pwani ya kaskazini, pwani ya kusini ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hapo kesho mikoa ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku vipindi virefu vya jua vikitawala. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za msimu kuanzia mwezi wa 3 hadi mwezi wa 5. Mvua ndo zitaanza katika maeneo hayo. Hali ya ukavu pia ikitarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na maeneo ya Babati. Kanda ya ziwa kunatarajiwa kusikika ngurumo za radi kwa baadhi ya maeneo, hii ikiwa ni katika mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Mwanza, huku ngurumo za radi zikitarajiwa pia katika mkoa wa Kagera, lakini ngurumo za radi zikitarajiwa pamoja na mvua vile vile na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya Shinyanga kunatarajiwa kuwa ni pakavu, huku maeneo ya Tabora pamoja na Kigoma kukitarajiwa kuwa na hali ya ukavu, wakati Kigoma pakitarajiwa kuwa na ngurumo za radi, Sumbawanga panatarajiwa kuwa ni pakavu, halikadhalika na Tabora, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Singida, Dodoma pamoja na Morogoro panatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua, na mkoa wa Morogoro unatarajiwa kuwa na kiwango cha juu zaidi cha joto nyuzi joto 32 ukilinganisha na Dodoma pamoja na Singida. Nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 27 katika mkoa wa Mbeya, huku Iringa pamoja na Songea kukitarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 29 katika mkoa wa Iringa. Tumalizie utabiri wetu kwa kuiangalia Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo haya kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika mkoa wa Mtwara, huku Lindi pakitarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua. Ni hayo tu kwa usiku wa leo. Hadi wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa Azam 2. Naitwa Rajab Mbogo. Alamsik.
Naam, utabiri wa hali ya hewa ndo unatuhitimishia habari wikendi usiku huu, lakini kwanza tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo usiku wa leo. Malalamiko na vurugu vyaibuka uchaguzi mdogo jimbo la Kinondoni.
Katika kituo hiki tulitegemea waliojiandikisha ni 411 na mpaka sasa hivi wameshafikia karibu 150. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri.
Jimbo la Siha wafanya uchaguzi kwa amani, lakini wachache wajitokeza. Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada na kushukuru sana wewe ambaye umeweza kuwa pamoja nami katika habari wikendi usiku huu. Mimi ni Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.